Shadrack Miti, KTN News.
Na waziri wa elimu Ezekiel Machogu amewahakikishia wazazi kwamba karo ya shule za upili haitaongezwa.
Akihutubu kutoka shule ya upili ya Kakamega mapema leo wakati wa hafla ya kuyapokea makundi yaliyowakilisha Kenya kwenye mashindano ya shule za upili yaliyoandaliwa nchini Rwanda, Machogu alitoa onyo kwa wakuu wa shule watakaoongeza karo.
Machogu vilevile alifutilia mbali hofu kwamba mfumo mpya wa kufadhili masomo katika vyuo vikuu nchini utabagua wanafunzi na kudororesha elimu katika vyuo vikuu.
Machogu amekariri kwamba serikali imeweka bajeti na mipango katika kila chuo kikuu itakayosaidia kufanikisha mfumo huo.
No one is actually increasing fees, particularly for secondary schools, because the amount set by government is the amount that parents will be expected to pay. And for national schools, the amount that is supposed to be paid is 53,000 Kenya shillings per year. So no principal, no board of school management is supposed to inflate or increase even a single cent out of the amount that has been set, because we do realize that the parents are also undergoing a lot of economic hardships, and therefore the figure which is set by government is the figure that must be paid, and no extra levy is supposed to be paid by anybody. And any principal or any such teacher found demanding extra amounts from the parents, the necessary disciplinary action will be taken.
Kwingineko, tume